Wana Kigoma, ndugu zangu wana Kigoma, kwanza kabisa nimesikitishwa sana baada ya kupata taarifa ya mama ambaye ameibiwa simu. Taarifa ile watu wengi wanashadadia kwenye kuona ACT wameenda kuomba kura wakaiba simu na kila kitu. Watu wengi wameweka nguvu hapo. Tunajua kama kweli wizi sio kitu kizuri. Kama watu mnaenda kuomba kura alafu mtu anawakaribisha vizuri, anawapa mpaka chakula, alafu mwisho wa siku mnamuibia, sio kitu kizuri. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kusupport hilo. Na ndio maana namshukuru sana Mandasi Store ambaye amekubali kumrejeshea mama simu yake tena kwa kumpa simu kubwa kabisa kutoka kwenye kiswaswadu, sasa hivi ana smartphone. Asante sana Mandasi Store. Lakini kwa mimi na uangalia mlengo mwingine wa mama, anasema laini yake alisajiliwa na mtu. Kwa nini laini alisajiliwa na mtu? Kwa sababu kuna shida ya NIDA. Kuna tatizo la NIDA. Moja kati ya vitu ambavyo tunavipigania sana katika jimbo la Kigoma mjini ni watu wetu kuonekana sio raia na kukosa baadhi ya vitu ambavyo wanavipata raia wengine, vitu kama NIDA, passport, kwa kifupi vitu ambavyo vinahusanisha swala la uraia. Imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu wetu wa Kigoma. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tutavipambania ni kuhakikisha watu wetu wanapata NIDA, wanapata document za kuwaonesha wao ni Watanzania. Hiyo ni vitu ambavyo napigania sana. Lakini kingine ni wasii watu wa Kigoma mjini wawe makini sana kipindi hichi ambavyo vyama vinakuja kuomba kura nyumba kwa nyumba. Tunakuja, kuna wengine tunakuja mchana, sometimes wanakuja usiku. It's very dangerous. Lazima uhakikishe huyu mtu ambaye anakuja kuomba kura ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Mtu anakuja kuomba kura kwako usiku saa 4, wengine wezi kama hivyo, wengine wanakuta ni jambazi, unagonga, anajua anakuja kuomba kura, kumbe anakuja kuvamia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo kuweni makini kwenye hili ili kuhakikisha tunamaliza uchaguzi salama na watu wanabakia salama salimini. Cha mwisho, angalia aina ya viongozi ambao tunapambana nao kwenye uchaguzi huu wa 2025. Mama anaonesha kwamba aliibiwa simu, aligundua ameibiwa simu wakati bado wale watu walioenda kuomba kura wako eneo lile na kiongozi wao, na akaripoti kwamba nimeibiwa simu yangu na simu yenyewe kiasi chake shilingi 35,000. Lakini angalia mwanasiasa alivyokuwa mtu wa ajabu. Mwanasiasa muongo anaahidi kununua simu ya 35,000. Simu ya 35,000 unaahidi. Jamani, tutaahidi mpaka lini? Tunaahidi madaraja, tunaahidi barabara, tunaahidi masoko. Mpaka 35,000 ya simu unaahidi kwamba utaletewa. Kwani usitoe 35,000 ukampa mama akaendelea na maisha yake mengine, akaendelea kuwa connected na familia yake? Tuepuke hawa watu ambao sasa hivi tumewapa jina la ahadi. Ni watu wanaahidi vitu vidogo vidogo, sio vitu vya kuahidi, ni vitu vya kumaliza. So nashukuru sana Mandasi Store kwa kumpa simu mama, lakini pia nashukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini kwa kumsapoti mama, lakini mimi pia kama mgombea nitafika kwa mama na nitamsapoti pakubwa. Ikiwezekana, unasemaga Mungu anaweza akakupa tatizo, kumbe anataka lile tatizo likubadilishie mfumo wako wa maisha. Kwa nitakutana na mama, nataka tumuhamishe sasa kwenye kuuza miogo kwenda kwenye biashara nyingine, au kuiboresha biashara yake hiyo hiyo kama anaipenda ya kuuza miogo, aiuze miogo katika level ambayo kiuhalisia atakuwa anapata kipato tofauti na sasa hivi anachokipata. Naitwa Baba P, babake na Levo. Tarehe 12 tutakuwa na mkutano pale Buzebazeba darajani, mkutano ambao tumeupa jina la kumkataa dalali, kataa dalali, tarehe 12 pale Buzebazeba. Watu wote naomba tukutane Buzebazeba kwa ajili ya kusikiliza namna bora ya kuweza kumkataa dalali na kupeleka mtu ambaye anaweza kwenda kuwasemea wananchi, na sio mtu ambaye anaenda anawatumia wananchi kwa ajili ya kujisemea yeye. Yeye level ya ubunge ishaonekana kama sio level yake, kuna level nyingine anataka. Kwa anataka kutumia ubunge kama daraja Atutumie watu wa Kigoma kumfikisha yeye katika level yake ambayo anaitaka. Kwa sisi kama daraja tukivunjika hapiti. Ndio level hiyo ambayo anatakiwa abakie hapo hapo. Lakini tarehe 13 tutakuwa na ugeni mkubwa sana wa mgombea mwenza, mzee wangu mzee Nchimbi. Karibu uje uone maajabu ya Kigoma mjini. Mzee Nchimbi tutapokea tarehe 13 na tutafanya mkutano mkubwa sana pale Kawawa. Tarehe 12 Darajani Buzebazeba, mkutano wa kumkataa dalali. Lakini tarehe 13 mkutano mkubwa wa mgombea mwenza mzee wetu mzee Nchimbi. Twendeni tukavijaze hivi viwanja pale Darajani, tukaijaze na Kawawa kwa pamoja. Naitwa Kibarabara, Baba P, baba yake na Levu.